Mfungo. Tumewaamuru kusali na kufunga kutoka mwanzo wa utu uzima. Hii imeamriwa na Mungu, Bwana wenu na Bwana wa babu zenu. Amewasamehe kutoka jambo hili wale ambao ni wanyonge kutokana na maradhi au umri, kama baraka kutoka mbele yake, na yeye ni msamehevu, mkarimu. Hizi, E Bwana wangu, ni siku ambazo kwamo umewaamuru watumishi wako kushika mfungo. Amebarikiwa yeye ashikaye mfungo kabisa kwa ajili yako na kujitenga kabisa kutoka vitu vyote ila wewe. Utukufu uwe kwako, E Bwana Mungu wangu. Hizi ni siku ambazo umewaamuru watu wote kushika mfungo, kwamba kupitia kwake watakase roho zao na kuepukana na upendo wowote kwa yeyote ila wewe. Takasa kwa njia yake mioyo ya watumishi wako ambao maovu ya ulimwengu yameshindwa kuwazuia kutoka kugeukia kwenye jina lako tukufu kabisa. Baha'u'llah. Tumewaamrisha kufunga katika kipindi kifupi, na mwisho wa mfungo nimewapangia Nauruz kama karamu. Msafiri, mgonjwa, wajawazito au wanyonyeshao hawalazimiki kufunga. Msile chakula na msinywe chochote tangu kuchomoza jua hadi linapozama, na jihadharini tamaa ya kimwili isiwapokonye neema iliyoandikwa katika kitabu. Kipindi cha mfungo huanzia mwisho wa siku za kati, Machi 2, na huishia kwenye karamu ya Nauruz, Machi 21. Kutokula chakula na kutokunywa kinywaji kutoka mapambazuko hadi machweo ni lazima. Kufunga ni lazima kwa wanaume na wanawake waliofikia umri wa utu uzima, ambao umewekwa kwenye umri wa miaka 15. Wafuatao wamesamehewa kufunga: wasafiri ikiwa safari itazidi masaa 9, wanasafiri kwa miguu na safari inazidi masaa 2, wale wavunjao safari yao kwa muda usiozidi siku 19. Wale ambao wanavunja safari yao na kubaki mahala pamoja kwa muda wa zaidi ya siku 19 wanasamehewa siku 3 za mwanzo tu tangu kufika kwao. Wale wafikao nyumbani wakati wa mfungo waanze kufunga siku ifuatayo. Wagonjwa wenye umri unaozidi miaka 70. Wanawake wajawazito. Wanawake wanaonyonyesha. Watu wanaofanya kazi ngumu mno ambao wanashauriwa kuiheshimu sheria hii kwa kutumia ruhusa hii kwa busara na faraghani. Kunuia kufunga katika mwezi kuliko ule uliowekwa kwa kufunga kunaruhusiwa. Nadhiri ambazo huwafaa binadamu hata hivyo ni bora mbele ya macho ya Mungu. Baha'u'llah. Katika mojawapo ya nyaraka zake, Abdul-Baha, baada ya kueleza kwamba kufunga ni kuepukana na chakula na kinywaji, amesema kwa udhahiri kwamba kuvuta ni aina ya kinywaji. Katika Kiarabu kitendo kunywa hutumika sawasawa kwa kuvuta. Baha'u'llah. Muda wa kufunga ambao hudumu kwa siku 19 kuanza tarehe 1 au 2 ya mwezi Machi kila mwaka na kumalizika mnamo tarehe 19 au 20 ya mwezi huo huo, kuhusu uepukanaji kabisa na chakula na kinywaji kutoka mapambazuko hadi machweo ya jua. Kiasili ni wakati wa tafakari na sala wa kupona kiroho, ambapo muumini lazima ajitahidi kufanya marekebisho ya lazima katika maisha yake ya ndani, na kuburudisha na kurudisha nguvu za kiroho zilizofichwa ndani ya roho yake. Maana na madhumuni yake, hivyo, kimsingi ni ya kiroho. Kufunga ni mfano na ukumbusho wa kuepukana na tamaa za nafsi na za kimwili. Shoghi Effendi.